Kulima kwenye tutalima paka saa ngapi? Jua kali hili.
Kwanza damu inachemka.
Mhm. Ah, tukazaneni basi. Na huyu dada yako kaenda?
Huyo anakata kuni.
Oh. Na tukazani tumalize hapa pote hapa mpaka huku, tungemaliza leo hii. Maanake mimi leo mguu unanifanyia tabu kweli. Mm. Na baba yako leo sijui kaenda wapi, maana katoka tangu asubuhi.
Hapo yupo kwenye mgahawa pale kwenye kahawa.
Wewe alikuaga?
Ndio anaposhindaga.
Baba yako huyu ananishinda. Manake huyu baba yako huyu simuelewi kabisa. Ah, mi kama ingekuwa tu sio nyewe watoto, mi ningeachika naye. Nyanzala, hebu njoo mara moja kwanza mwanangu. Hiyo nilisahau.
Nini tena?
Nilisahau kabisa. Leo kuna nani? Najua wanangu. Nilisahau kidogo. Baba yenu leo amekwenda kuwachukua wale ndugu zenu wale watoto wa baba yenu mdogo yule marehemu aliyokufa yule. Si mnamkumbuka?
Ndio.
Ndio ameenda kuchukua watoto wake aje nao hapa. Wale ndugu zenu mtakaa nao vizuri. Sawa? Sasa mimi naona hakuna haja ya kuendelea kulima. Kwanza tumelima sana huku kote huku kote huku. Najua kali. Hebu mimi leo twendeni nyumbani. Kachukue kuni twende nyumbani.
Ndio kwanza damu inachemka mama.
Kama unataka kulima basi wewe kaa.
Kaka.
Naam.
Nimekuita kakangu. Unisaidie mwenzio juu ya hawa watoto. Wananisumbua kuiba, ukorofi, kiburi, hasa huyu ananisumbua kaka, si mchezo. Miogo ya watu inakwisha, uone hivyo. Kuku usiseme, mimi mwenyewe kuku zangu ndani na nyamaza tu, nifanyeje? Kwa sababu ndio mwanangu, nitamfanyaje? Lakini kuku zinakwisha, anaiba, anauza huyu mtoto mwenzako. Nimeshindwa kaka, nisaidie.
Nimekusikia dadangu. Nyinyi maneno anayosema shangazi yenu yako sahihi?
Wala sio kweli. Sema ushangazi anaonekana kabisa ana mpango wa kuuza hii nyumba.
Kabisa. Ishu sio kuuza nyumba, maneno yake yako sahihi. Maanake mnakoingia mpaka ngazi za wizi, kurudi saa 8 usiku, hiyo sasa sio tabia nzuri. Ndio nauliza maneno yake yako sahihi? Bwana wewe, maneno yake yako sahihi?
Shangazi bana, shangazi anaongea uongo, sio kweli, anaongea uongo, sio kweli.
Sasa sikilizeni. Nyinyi maisha hapa yashawashinda. Kama mnafikira nyumba hii itauzwa, hii nyumba haiuzwi. Maamuzi ninokuja nayo kwa maneno anasema dada huyu, nyinyi kwanza hivi sasa mtakwenda kuishi nyumbani kwangu.
Ah.
Sio mimi sitaki kiburi. Sitaki huo ushakuna kwenu.
Hii shida.
Shida hiyo. Anaonekana mpaka macho yake. Huyo hata sigara kubwa anavuta. Ni macho imeiva. Hata sigara kubwa huyo anachanganya na mavi. Anavuta huyu. Ni macho imezazuka kama wewe uone. Sasa dada, wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa kaka.
Haya, kwanza hivi sasa naomba mwende mkajiandae dada. Chukueni kila kilicho chenu. Mimi nawasubiri hapa, tunaondoka wote nyumbani. Mtaishi nyumbani kwangu mimi.
Haya. Nasema hivi, kachukueni kila kilicho chenu, fungeni virago vyenu, tunafuatana hapa haraka. Nyumba yenu iko salama, hakuna mtu atakayeuza hapa. Nyinyi mnamsumbua ndugu yangu hapa bwana. Haya, kila kilicho chenu funga funga, mimi nawasubiri hapa. Dada, mimi nitawanyosha watulia.
Ndio. Tashukuru.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Si wanataka kujifanya wao wamekunjika, mimi nawanyosha.
Sawa.
Shoga yangu vipi? Mbona umekuwa mnyonge hivyo? Umepatwa na nini?
Ndugu yangu, namtafuta mama wangu na baba, hata siwaoni, hata sijui alipo.
Toka lini?
Leo asubuhi mpaka sasa hivi hata sijui alipo.
Na baba yako je?
Wote yani hata sijui alipo. Nimetafuta kote huko, yani kote, mitaa kule kote nimepita, nimeuliza yupo.
Au ndo haya mauzauza hapa kijijini?
Sawa basi, ngoja nije kutafuta tafuta huko mbele.
Haya, poa. Du.
Mtu na shida. Nani kulakilebila. Nani ngali ningala kwa lula kwe. Bibikile. Kwambika do kwambika. Kutula do tula. Oh mali yangu no kede. Ngae mali yangu no kede.
Ngae mali yangu.
Kwambika gwe No kede.
ngae mali yangu. Ngae mali yangu.
Sipipo. Nani ngai ningala
papi. Mama na tunamtisha pole pole.
Pole pole gani nene tunaondoka wapi? Nene ndo la palwila gwe uidikile na ulikize nene uvimba. Ulikapo. Kulima nolima. Kwambika no kwambika. Ulikize kwanza.
Ay mama.
Kulima nolima. Kwambika ndo kwambika. Oh noli yangu mali.
Ngae mali yangu.
Bwakila gwe noke gwe ngae mali yangu noke.
Ngae mali yangu, ngae mali yangu, ngae mali yangu.
Bwakila gwe ngae mali yangu noke.
Wengale mali yangu
Oye gwe ngae mali yangu noke.
Ngali mali yangu noke.
Gwe ngae mali yangu noke.
Ngali mali yangu mwe.
Bwakila gwe ngae mali yangu noke.
Ngali mali yangu.
Wanangu we wanangu wanangu.
Oh, oyanga.
Nende na ndugu zako ndani.
Kwanza mke wangu urudia tena hicho kijinyimbo.
Oh, ngae mali yangu noke.
Ngali mali yangu mwe.
Bwakila gwe ngae mali yangu noke.
Ngali mali yangu mwe.
Oye ngae mali yangu noke gwe.
Ngali mali yangu mwe.
Oh, wimba nolima. Kweleka nokweleka gwe ye gwe ha hoye he ya gwe.
Ngali mali yangu mwe.
Bwakila gwe ngae mali yangu noke gwe.
Ngali mali yangu mwe.
Oye gwe ngae mali yangu noke gwe.
Ngali mali yangu.
Oye bwakila gwe ngae mali yangu noke. Kumbuka ukae kabisa mwanangu.
Wo, kobuhira.
Oh, ni bwira kabisa. Bwira
Asante. Hawa watoto ndo washafika sasa.
Ehe.
Waone kama wanao. Wakuwazaa mwenyewe sio wanyanyasa. Maana baba yao kafa na kule wanagombana na shangazi yao. Nimewaleta hapa naona uwalee. Nistiri mimi, nivalishe nguo mke wangu.
Mme wangu. Sasa Nyanzila nani na hawa nani?
Baba mkubwa na mdogo.
Sasa kumbe
basi tumeyamaliza hayo. Oh.
Ay mali yangu noke gwe, ay mali yangu noke.
Mwanangu cheo.
Baba.
Niambie mwanangu.
Poa, shikamoo.
Ah, marhaba, niambie.
Safi.
Naona unapanga panga kuni. Niambie cheo wangu.
Safi.
Ah, nichoka kweli kweli. Kaa basi kidogo.
Niko napanga panga kuni nipike hapa.
Niambie mwanangu, jambo.
Jambo baba, shikamoo.
Ah, marhaba. Naona unaandaa kuni.
Eh, napanga panga kuni hapa na nipike, njaa inaniuma hatari.
Acha kudeka naye bwana.
Sasa mimi baba njaa inaniuma kweli.
Hata pia mimi babako njaa inaniuma kweli kweli.
Ah, ngoja mimi nipike basi kule.
Pika chakula. Ukishapika chakula tukae tuzungumze. Kuna mambo mazuri nataka nikwambie. Kweli mwanangu.
Ah, basi ngoja nimalize kupanga panga kuni hii.
Uje. Fanya mpango wa kula hapo. Umeona eh? Tunakula alafu tunakaa tunazungumza.
Basi sawa, ngoja nimalize nipike.
Usichelewe sana.
Haya.
Pika na mbaazi.
Haya baba.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo. Ndugu wananchi wa kijiji cha Matale, na watangazieni kuwa ifikapo saa 10 mnahitajika katika uwanja wa makutano na kutakuwa na ubambuzi. Ambaye hatohudhuria atakuja kubambuliwa, na ubambuzi huo utakuwa hauna huruma. La mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo.
Mke wangu, sasa tumekuwa wavivu, hata mikorosho yetu tunashindwa kulimia kweli.
Mume wangu, sio wavivu. Kubanyanzala sasa hivi tumechoka. Banyanzala tangu tu ujana wetu tunalima kwa mikono. Angalia mikono ilivyobambuka. Tunalima kwa mikono tu.
Sio uvivu mume wangu, tumechoka.
Kwa hiyo leo tuseme tunakuja mikorosho.
Kususa hapana, kwa sababu ndio amali yetu, kula kwetu korosho, kuvaa kwetu korosho, watoto wamesoma korosho. Sasa tutadharau namna gani? Wala hatuwezi kuisusa, ila tusiweke akiba kidogo. Kwa nini tusiweke nani watu watufagilie?
No, pole pole. Chibudi choloma.
Choloma yangu.
Pole pole pole.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo. Wanakijiji cha Matale, mnahitajika ifikapo saa 10. Natakiwa tukutane katika uwanja wa makutano, na mkutano huo utakuwa na ubambuzi kwa yule atohudhuria mkutano huo. La mgambo, la mgambo, la mgambo.
Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana. Kulikoni bwana?
Hakuna mkutano umetokea hapo hivi kwenye uwanja wa makutano.
Kuna nini?
Mwenyekiti hakunijulisha yoyote, aliniambia tu nipite nitangaze tu kwamba kuna mkutano.
Au sio kwa sababu hatujalimia mikorosho. Haya, safari njema.
Baba, ina maana hata tetesi hukupata?
Hapana.
La mgambo, la mgambo, la mgambo. Fikiria ujue kuna jambo.
Mzee wangu nafikiri labda
La mgambo, la mgambo, la mgambo.
Nadhani wewe ulichelewa kwenda kutoa taarifa kuhusu watoto.
Fikiria ujue kuna jambo.
Oh, mimi nakwambia mikoroshi ndio nilikuwa nazungumza, mate mkubwa akitema hayakauki. Naona tutafungwa mwaka huu, tunafungwa.
Baba unasema kabisa nafungwa.
Sasa si mikoroshi, serikali inataka tulime mikoroshi. Mimi naona wewe.
Sasa twende wote.
Sasa ukikamatwa wewe, mimi nabaki.
Twende wote.
Ukakamatwa wewe.
Kwanza kukamata wewe mwanaume. Mimi nikilia pale watanihurumia. Kwa sababu sisi unajua tena kijiji hiki sisi waanzilishi ni sisi Baba Nyanza.
Haya basi, mimi nimekuelewa.
Sasa ngoja nitafute kile viuji sijui.
Ndio hicho nilichokuambia, nenda kaandae viunzi na sio viunzi, nenda kapike kaugali.
Haya, weza kuninyanyuaje bwana wewe?
Inuka, inuka. Karaga, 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 karaga.
Leta huko. Nogeza.
Umekwisha kuinuka mpaka na hengeli. Jamani, binadamu bwana, tunakuwa kama miti. Mama Nyanzala, umekwisha we, ulikona.
Matale! Matale! Matale!
Juu zaidi.
Matale yetu sasa hivi inaangamia. Matale yetu hii inadondoka. Matale yetu hii inadondoka sasa hivi. Nimewaita katika kikao cha dharura. Baadhi yetu wako mashambani, baadhi yetu wamekwenda katika shughuli nyingine. Nyinyi ndio mtakao kuwa wajumbe wa kwenda kuwapa taarifa hii. Hapa kijijini kuna tukio baya ambalo limetokea. Kuna mwanamke amepotea, haijulikani kama ametekwa na wanawake wenzake au ametekwa na wanaume, lakini kwa vyovyote mwanaume ndo anaweza kumchukua huyu mwanamke na kumficha. Ni mwanamke wa huyu kijana Dafa ambaye amejiinamia hapo. Sasa hatijawahi kutokea tukio hili hata mara moja. Kwa vyovyote kuna watu hapa wanahusika. Kati yetu kuna watu ambao wanahusika. Je, tunafanyaje na tunamtafutaje huyu mwanamke?
Wangu mwenyekiti, nashukuru sana kupata nafasi hii.
Mimi kwa kumbukumbu nilionayo, watawala kwa watawala wamepita, halijawahi. Uongo jamani? Kweli. Ndio kwanza mwenyekiti linatokea hili. Hii ni shida. Kijiji chetu hivi sasa kuna wasichana wanakuja hapa wanatembea uchi kabisa, nguo za ajabu ajabu, vyanzo vyetu vinasafishwa. Inawezekana mizimu imekasirika. Mwenyekiti, tufanye matambiko, tufanye matambiko, tufanye matambiko, mizimu igone. Wagoni ifungo mke mkulu kawasa kaikunja katabo kwa mazi. Matale agone, Matale agone hamwe na huyo mtu anaweza akarudi. Mwenyekiti anarudi.
Inamaanisha hili swala linaingiliana na mizimu?
Hey! Mizimu ipo. Matale mwenyewe ndo alikuwa mkuu wa mizimu, Matale.
Mama, naona unaisha kidole hapa.
Mume wangu, swala la matambiko mimi halijaniingia. Oh. Jamani, miaka mingapi tumekaa hapa? Mume wangu, tumeingia hapa mwaka gani? Mwaka 49. Umesahau? Watoto, vijukuu, watu wote waliokuwa kijiji hiki. Sijui kama wataafiki hili jambo. Manake watawala na ni wenyekiti wangapi wamekuja hapa? Fikiria mume wangu, watawala wengi wamekuja, eh? Wenyekiti wangapi wamekuja? Wengi. Hajatokea jamani, uongo jamani, eh? Lakini tangu alivyokuja mwenyekiti huyu.
Sasa mama, unataka kusemaje? Labda
Jamani, sisi kuna nini jamani?
Kuna nini? Hebu tulieni, hebu tulieni kwanza, hebu tulieni. Tulieni kwanza. Kuna nini kimetokea?
Mmeona nini huko? Mmekimbizwa? Mmeona simba?
Makamanda yangu, hebu kaimarisheni ulinzi huko nje.
Haya, mengine tena haya.
Kitu gani? Kitu gani ambacho mmekiona?
Wakati tunarudi tumeona mkono wa mtu.
Huo mkono umeona katika mazingira gani?
Kwenye majani hivi.
Umeona?
Mkono au mtu?
Mkono wa mtu.
Umeona hayo? Umeona mwenyekiti? Mizimu hiyo. Mizimu hiyo. Ona hiyo.
Sasa hebu tusikilizane. Tunafanyaje? Tunafanyaje hapa?
Tunaweza tukaenda kule tukaukuta au tusiukute huko. Jamani, mauzauza hayo. Mke wangu, mauzauza mwenyekiti hayo.
Jamani, twendeni.
Twendeni. Aka, twendeni. Mimi sina maneno, twendeni. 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 Mwenyekiti.
Wasiwasi na mwenyekiti huyu.
Twendeni.
Wasiwasi wa nini na mimi mwenyekiti?
Mwenyekiti, twende. Twende mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mungu wangu, mkono. Mkono kweli. Mkono. Mwenyekiti, huu mkono wa mtu kabisa. Mwenyekiti, mkono wa mtu.
Ni kweli mkono hii inahusiana kweli na mambo ya mizimu?
Hapana. Huu uaji. Huu uaji mwenyekiti.
Jamani.
Mkono.
Mkono wa mwanangu. Mama, hapana,
mkono wa mwanangu jamani.
Sawa, najua mna uchungu, lakini makamanda yangu, mfunueni.
Mkono wa mwanangu. Mkono wa mwanangu.
Usishike jamani.
Mwanangu jamani. Mwanangu jamani. Mwanangu
wewe. Wewe nawe usimshike. Jamani,
mwanangu. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu, mwanangu jamani, mwanangu.
Teddy.
Mume wangu.
Teddy.
Amekufa na kipuli hapa hiki kipuani Na heleni zake.
na heleni zake.
Jana juzi alinichotea maji huyu mtoto mpole, mtoto ana wema huyu.
Jamani wewe mtoto usishike na wewe usishike.
Watu wabaya jamani.
Mama! Mwacha peke yangu mama.
Jamani, tusikilizane. Amruhusi kumshika mwili uliokuwa kama hivi.
Mwenyekiti, mama yangu.
Sawa, nafahamu kwa ni mama yako na kweli inauma, tusikilizane basi, tusikilizane.
Mama, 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 mama.
Jamani, hapana kumshika, msimshike jamani, msimshike. Msimshike. Sasa tusikilizane, tusikilizane, na naomba tusikilizane. Jamani, basi ngoja kwanza. Ngoja, usishike, usishike, usishike. Tusikilizane basi. Hapana kumshika, usimshike, usimshike, usimshike. Usimshike. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Inapotokea tukio kama hili, haruhusi mtu yoyote kumshika. Kikubwa tuwaite mapolisi.
Sawa.
Na tupige simu hospitali waje wachukue huo mwili.
Kweli.
Yeyote ambaye ana simu apige simu polisi. Sawa sawa. Sawa. Vinginevyo tunaweza wote tukashika tukaingia katika hatia.
Uko sawa mwenyekiti, uko sawa. Maskini lu wamemuua huyu. Hii kama kalala. Wanangu, nimewaita hapa. Kijiji chetu hivi sasa kimechafuka. Kina machafuko makubwa sana. Sasa tunawaeleza yale yaliyotoka kwenye mkutano, maanake mimi na mama yenu tulikwenda kwenye mkutano. Ni hatari, ni aibu. Mke wa Dafa amepotea kwa utatanishi, na maanisha amekufa. Kila mmoja alosikiza mkutano ule ana hofu na familia yake. Sasa nyinyi ni familia yangu, muwe na tahadhari, muwe makini, hasa nyinyi wageni, sije mimi nikaeleweka vibaya, au sio mke wangu?
Ni kweli unayozungumza mume wangu, kuwapa wasia watoto ni vizuri, maanake tutakuja kueleweka vibaya, hasa hawa wageni. Wengine hawa lakini sio kama nasema kwani mke wa Dafa sasa si nani wa papa, lakini hawa wageni ndio tutaeleweka vibaya mume wangu. Na nyinyi watoto msikizeni baba yenu anavyozungumza. Maana mimi shangazi yenu alipokuja kuleta ile barua hapa akasema umetaka nani kakake barua, akasema kwamba nyinyi ndio wakorofi, mnamsumbua sana shangazi yenu, mara mmwambie shamba sio lako, ondoka, mnamfukuza. Sasa jibu shangazi yenu ndio kasema kamwambia kakake, uje njoo chukua watoto nao ukae nao kidogo tu. Unaona hiyo? Kwa hiyo muwe na tahadhari, mapema mrudi, kwa sababu baba yenu haja wa kwenda kuwaelekeza kwa nani kwenye serikali ya mtaa kwenda kuwatambulisha. Hivi ana njia namna hivi leo naweza atakwenda kuwatambulisha. Ila baba nani, baba Nyanzani huyu na Chaudele na huyo.
Mimi nasema kijiji kimechafuka. Hata we mama uwe makini, mtoto wa kike wewe. Huyo bwana mimi sina shaka naye, hili jembe. Huyu si mzururaji hata mara moja, masaa yote akitoka shamba yuko nyumbani. Jembe. Hawa mke wangu nitakuja kueleweka vibaya kwamba nimewachukua hapa kuja kuwauza mambo yangu yaende.
Sifa zangu mimi mbaya, watu wananielewa vibaya.
Sawa mume wangu, nimekusikia na wenyewe si wamesikia, lakini mara mbili mbili nakwambieni baba yenu mmemsikia anavyozungumza.
Hivi hivi kweli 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 mke,
Eh? Maana yake sikiliza baba Nyanzara. Yaani hicho kifo kilichotokea baba yenu alisema mke wa Dafa huyo. Tumekwenda serikali ya mtaa tukaitwa mikutano kibao. Tumesikiliza pale, tukaanza kuwa tunatafuta. Tumetafuta we. Tumetafuta we. Matokeo yake tukaenda siku moja kumkuta sijui wamemuua tayari, kawekwa majani, mkono tu ndo alionekana. Jamani watoto, tafadhali msikizeni baba yenu.
Hivi mke wangu, kweli mimi niwachukue watoto wa marehemu ndugu yangu nikawauze ili mambo yangu yaende? Mimi mwenyewe namkumbuka ndugu yangu.
Hapana mume wangu, hapana mume wangu, acha mume wangu, acha.
Baba. Baba.
Mnaona baba yenu anavyolia eh?
Tulia basi mzee, tulia baba. Sawa mzee.
Nyamaza mume wangu, wameshasikia, wameshasikia eh?
Yashapita baba.
Baba yenu anasema mpaka analia. Jamani watoto, tafadhalini eh?
Haya basi, amekwisha. Naomba tu makini wanangu, sawa sawa.
Eh? Mmesikia?
Haya basi, muendelee mkaendelee na shughuli zenu.
Mama, Ami.
Vipi mzee? Vipi? Shida nini?
Ndugu yangu.
Eh?
Shemeji yako.
Shemeji kafanya nini? Mbona unatishana? Kafanya shemeji?
Shemeji yako mgonjwa sana nyumbani. Ndio maana nimekufuata hapa unisaidie tumpeleke hospitali. Ndugu yangu.
Eh.
Shemeji yako.
Shemeji kafanyaje?
Shemeji yako mgonjwa sana.
Sasa shemeji mgonjwa rafiki yangu dafu ndio kuja kunishtua kiasi hicho, si unaniambia tu nikusaidie tumpeleke zahanati.
Ndio maana nimekufuata tumpeleke zahanati.
Sasa kuna cha kungoja hapo, twende. Twende. Twende.
Shoga yangu Tabia, hii hali inayoendelea hapa kijijini unaiona?
Nini tena?
Yaani saa hizi kijiji hakina hata amani. Mtu kaenda shamba kapotea, mtu kaenda kwenye kuni kapotea, mtu kaja kwenye maji akiwa peke yake kapotea. Shoga yangu mimi mwenzako hapa nimeshachoka, tena nimechoka sana. Kilichobaki hapa nachofikiria ni kuhama.
Kuhama tena?
Oho, nikatoka nikaenda zangu mjini au nikaondoka nikaenda kijiji cha pili, nitafute zangu maisha mengine, lakini sio kwa hali kama hii inaendelea hapa. Mimi mwenzako siwezi tena, siwezi kabisa. Nyie kama mnavumilia vumilieni.
Bwana, angalia basi.
Kaa hapa nisubirie. Kaa hapa nisubirie nimuandae haraka.
Sasa tuende labda kazidio huko.
Naenda kumwandaa.
Haya sawa.
Naenda kumwandaa.
Pengine labda hajavaa. Kwa huko kumeniwasha. Vipi mzima huyo?
Nakuja sasa hivi namwandaa.
Haraka haraka sasa.
Haya.
Jamaa kama kwa kupata matatizo kama vile sio mkubwa. Sasa mpaka mgonjwa anamwonea wivu. Jamaa kama je kupata matatizo kama sio mkubwa. Vipi uko anaendeleaje?
Iko sawa, nakuja sasa hivi namwandaa mzee wangu.
Waisha chapu bwana, waisha chapu.
Haya sawa sawa sawa.
Kumwandaa mgonjwa mwako. Ndio bwana bado umo ndani? Ndio kusaidia wagonjwa. Heri ungeendelea kulima tu. Kumbe anaumwa na mbeba na mbeba tunaondoka naye.
Ile vumbi mke wangu, unajua vumbi linatia TB mke wangu. Utakuja kuniua na presha mimi bwana wewe.
Baba Nyanzara, hivi tangu ujana wetu mpaka leo hii maisha yenyewe si ndio haya? Hilo TB nitalipata leo.
Ah.
Sasa mme wangu, kama ingekuwa namna hiyo basi unanionea huruma. Kwa nini usiniwekee vile vidude wanawekaga wekaga hivi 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 hivi?
We mwagia maji afu unafagia vidude, sio hapa. Nyumba yenyewe unaiona hiyo. Sasa tuna vidude wakati nyumba yetu unaiona hivi. Eh? Tuachane na hayo. Kama unavyofahamu mimi hapa kuna watoto wale wa marehemu ndugu yangu. Si unajua mtaa wetu ulivyoharibika.
Sawa.
Wanakuja kuishi hapa na kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili ajue kwamba hapa wapo watoto wangu wanaishi.
Oh. Sawa, hata mimi nilisahau. Lakini
Tunajua tena kijiji chetu kimeharibika hiki. Linaweza likatokea tukio sehemu nyingine na hawa kama hawajulikani na mwenyekiti ikawa shida.
Ni sawa mme wangu. Sasa mwenzangu hata viuji hunywi.
Viuji mimi nikirudi bwana ushaanza hivi sasa. Kwa nini sasa? Nitakuja kunywa nikirudi.
Hapana, mimi na wasiwasi.
Ah, wasiwasi ya nini?
Sikiliza. Hii saa 1 si saa 12 hiyo serikali ya mtaa gani? Hiyo serikali ya mtaa gani hiyo baba Nyanzara?
Ah, bwana we toka hatukupata makundeni tupate machokoni bwana.
Uzeni. Uzeni tena.
Leo.
Mume wangu ndio basi haya. Lakini vile taarifa hiyo utatoa mara mbili ujue.
Kwamba
Alafu si unajua kuna mtoto yule nani mwanangu yule Lisa.
ngoja kwanza niende bwana, huyu Lisa wenyewe bado hajafika na wewe kaa.
Lakini ujue mimi na vile lakini uendege urudi haraka.
Asante. Haya haya. Haya haya bwana we.
Mimi nilikuwa namuulizia mama yangu,
Mbona mimi sijawahi kusikia? Yaani toka nimezaliwa paka
Hodi mwenyekiti, umetembelewa na mtendaji leo?
Karibu mzee Msisili. Karibu sana. Karibu sana.
Ha! Linda
Baba.
Unamfahamu?
mwanangu huyu.
Shikamoo baba.
Marahaba, mbona uko hapa?
Bado nimeingia muda huu ndo nikaelekezwa kwa mwenyekiti kama ndo hapa. Nimekuja kumuulizia mama.
Umepotea nyumbani?
Ndiyo, ndo nimekuja kumuulizia mama hapa.
Pole sana mwanangu.
Maji yanafuata mkondo.
La!
Amesema namuuliza kwa bibi mwa nini?
Ndo mamake mzazi, mke wangu mimi.
Mama yake.
Mke wangu mimi yule. Sasa imekuwa bahati nzuri mwenyekiti. Mimi bwana pale kuna watoto wadogo zangu, yule marehemu yule tumzika yule.
Yule?
Ehe. Sasa nimewachukua wako nyumbani pale.
Kwa hiyo wapo pale nyumbani?
Nao pale nyumbani. Sasa nimekuja kuwatambulisha na kukupa taarifa, maana leo na kesho inaweza katokea tukio ukawaona wale wageni.
Sasa sikiliza mzee wangu. Wala usisumbuke tena kuja nao tena hapa. Mimi nitakuja na wasaidi pale pale nyumbani. Nitakuja tena kama makablasha yangu niorozeshe.
Nitashukuru sana. Linda.
Abe baba.
Oh, haya beba begi mwanangu. Linda, hata ni nyumbani mwanangu tende. Cheleko cheleko cheka. Hey, Linda, leo mamako atafurahi wewe. Twende nyumbani mama. Mama huyo. Ha, jamani.
Mungu wangu. Vitu vyenyewe nimeshachoka. Njia saizi imechafuka hii. Majani kibao. Mimi kama kesho siji tena kwenye kuni zako. Tena siji. Kwa matukio yenyewe haya, afu njia zenyewe kama hivi ni poli kibao. Unaanzaje kwa mfano kuja tena? Mwenzako wala hata siji.
Mama Nyanzala.
Be.
Linda, Linda, Linda mke wangu, Linda huyo.
Linda? Baba Nyanzala unanitania wewe eh?
Hebu toka nje bwana, kuna mtoto unamchosha. Kwa nini lakini?
Mwenzako ndio nakoka moto.
Kuna mgeni hapa nje, njoo. Ah, Linda Kengila, Linda. Unamchosha mtoto mwana nini lakini? Surprise. Wow.
We jamani. Jamani, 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 jamani. Bado mume wangu kwanza. Jamani kweli?
Usijali mamangu, nimerudi.
Jamani, hizi nazo nini tena?
Jamani, mwanangu umemkuta wapi baba?
Huo ndio mambo ya mjini mke wangu hayo. Mimi nilikuwa nakwenda zangu kwa mwenyekiti, nikakutana naye huyu binti, sijui alikuwa anauliza sijui vipi, akaniona yeye, baba baba, mzee Msisili.
Ehe. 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 Ehe.
Kugeuka, mtoto huyu mbona hafanani nani huyu mtoto mzuri kama huyu maskini?
Ehe.
Mie mwanao Linda. Linda we, basi twende nyumbani.
Eh. Eh.
Ndo nilivyompata hivyo.
Baba Nyanzala, umemkumbuka wewe? Umemkumbuka babako kweli kabisa?
Ndiyo mama, nimemkumbuka. Ndiyo, nimemkumbuka mama.
Baba Nyanzala, na wewe umemkumbuka au wewe unataka kuongeza maneno kidogo?
Linda deke deke kakula, deke deke kakula, deke toto deke deke.
Hey, hey. Baba Nyanzala, ukuleta maneno yoyote? Huyu babako akuleta maneno yoyote ya utani?
Linda.
Eh?
Mwanangu huyo niseme nini?
Sasa deke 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 zinakujia nini tena?
Kakula, kakula.
Hey.
Karibu nyumbani.
Haya, karibu.
Asante baba, nimekaribia.
Umefika mwanangu.
Asante babangu.
Karibuni. Ingia ndani mwanangu. Baba Nyanzala ingia.
Ndiyo mama, tunakusikiliza.
Ni kweli baba, mi nimekuja sema sio mkaaji, nimekuja kupiga piga picha mazingira ya huku misitu misitu, milima milima huku mazingira huku kwetu kijijini.
Sawa sawa, umemsikia mwanangu?
Ah, nimemsikia. Nake. Kwani wewe mwanangu kupiga piga picha huku wewe mwenyewe ulitaka ukae siku ngapi? Kwa sababu bado tuna hamu na wewe.
Ni kweli mama, lakini itabidi tu nikishamaliza kupiga picha niondoke. Si mnajua mi nasoma kule.
Sawa, lakini mwanangu nikwambie, huku unakokwenda huku kupiga picha huku uwe na tahadhari. Tahadhari yenyewe watu hapa kijijini wanapotea kweli. Ukienda vibaya tu hurudi, na siku ukionekana si mtu tena, utakuwa maiti. Uongo Baba Nyanzala?
Ni kwa sawa,
Ndio hivyo.
ila mimi mke wangu na maoni tofauti,
Ehe.
bado nimemiss.
Ni kweli baba, lakini itabidi niondoke. Nikishapiga picha inabidi nirudi.
Baba Nyanzala, mbona sikuelewi?
Kivipi tena?
Siku ulikuwa unanitongoza mimi ulifanya hivi hivi, mara unaniangalia kwa chini hivi, vidole unavunja vunja, na vile vidole kuvunja vunja ningevunjaga mimi, lakini na kushangaa we mwanaume, wewe ndio unavunja vunja vidole wakati unanitongoza.
Sasa
Sasa mwanao huyu sasa unafanya fanya hivi, mara unamwangalia kwa chini. Baba Nyanzala, mbona sikuelewi? Fanya fanya hivi, mara ukamkatia jicho.
sasa mke wangu unakuwa unaninyima haki mimi.
Haki ya nini sasa?
Unakuwa unaninyima haki sasa mke wangu mimi, ina maana nile kuku na mayai.
Dalili zenyewe zinaonekana hivi hivi, na wewe mzee sikuelewi.
Basi haya, nimekubali. Haya.
Hivi babako unamuelewa? Njiani mlivyokuja huyu akukwambia neno lolote baya huyu?
Siwezi.
Hapana mama, hajaniambia chochote.
Tuachane na hayo.
Eh.
Mama, tumekusikia. Sasa mimi naona nimsindikize mimi.
Ah.
Ni mzee bwana.
Eh.
Basi wazazi wangu nyie msijali, mimi nitakuwa nakuja kuwatembelea.
Asante.
Ndiyo mama.
Basi nimsindikize mimi.
Eh, eh.
Nakusindikiza mama.
Usijali babangu, mimi
Baba Nyanzala.
Begi.
naenda.
Ah ah. Huyu si anakwenda kupiga picha huku.
Begi.
Oya, nakukatia kuni kabisa hapo. Sio unalima lima kina nini hapo. Kaza mikono hiyo. Toa, sogea hapo kipara naye. Eh bro, vipi?
Ndugu yangu, unajua mimi tayari nishachoka sasa hivi. Hii hali ya kila siku kulima, sisi na kulima, kulima na sisi, sisi na jembe, jembe na sisi. Kiukweli mdogo wangu mimi nimechoka.
Ukizungumzia kuchoka bro, hata mwenyewe nimechoka. Tena sana. Maana masuala kulima lima, hizi mimi sio pigo zangu hizi kulima lima.
Mimi niko na shauri jambo moja. Baba yetu sisi katuachia nyumba kule. Kwa vizuri tu nyumbani kwetu pale. Sasa mimi niko na wazo na ushauri jambo moja. Kama vipi tumfuate yule mzee. Tukamwambie ukweli, sisi aturudishe nyumbani.
Sema nini bro? Hilo nalo neno. Haina haja kuchelewa. Kwa nini tuuweke? Naomba tuondoke.
Sawa. Oye. Haina shida. Oye nyie. Sisi tutangulia. Ila msije mkachelewa, maana mnamjua bi mkubwa yule.
Sema wewe. Hizo kuni mimi nishakukatia hapo. Njoo nazo nyumbani, acha uvivu, sawa?
Ungebeba wewe.
Wewe Lugomo, panga na naliacha hapo.
Acheni kupiga piga story tu hapo, chomeni basi tuondokeni nyumbani.
Sawa,
Nyie mmenitoa nyumbani kule, oh, tusindikize baba, tusindikize, oh, mume wangu tusindikize, na kuja huku mnaanza kupiga piga story baada ya kuchuma mbazi hapo. Acheni umbea.
sawa, tunachuma.
Wewe mwangalia nani? Macho kama kenge.
Mume wangu naye una gubu.
Ah, sina gubu mimi. Gubu na baba yako. Babu.
Umekuwa haya tena.
Wewe mimi nina gubu kubwa. Kwanza nimekumbuka kitu, njoo kae tuzungumze hapa. Bwana njoo kae tuzungumze bwana. Ah.
Nakuja.
Na wewe endelea huko.
Elewa baba.
Chuma, so endelea mamba. Mimi mambo ya staki bwana. Ah. Bwana kaka na mtoto wako piga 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 na story unaongea ongea tu. Wote unajua umenitoa kule nyumbani kule nina njaa zangu, mnanichukua baba nisindikize huku, mume wangu nisindikize huku, afu mnakuja kupiga piga umbea na mtoto wako hapo. Ah.
Basi mume wangu yameshaisha hayo.
Sio kila rahisi rahisi hivyo unavyosema wewe.
Mume wangu ni una gubu.
Ah. Mambo gani haya? Gubu
Uko muda wote mkali.
mimi sina gubu kubwa na baba yako.
Nisamehe. Nisamehe.
Najua mke wangu wewe mzuri sana. Eh bwana, mambo mazuri si ndio hivyo bwana eh. Hapo hapo fresh ni hapo kiroho safi hapo laini. Mimi kuna mambo nataka nikwambie mke wangu.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani?
Yaani hayo mambo tukiweza kushirikiana mimi na wewe tumekuwa matajiri.
Kweli?
Tukishirikiana mimi na wewe mke wangu tumekuwa matajiri wakubwa sana hapa kijijini kwetu hapa.
Hakuna mtu wowote, kenge wowote atakayetusumbua. Mke wangu, ukienda sokoni au kwa marafiki zako, unaenda na gari KIC tu. Mtoto wetu muona alivyokuwa mzuri, jinsi alivyokuwa mzuri vile.
Kama mama yake.
Basi yule akienda shuleni tunamtafutia kibajaji chake cha kumpeleka shuleni tu. Alafu sasa mimi baba watoto wako, jamii msamboi sema ndio hivyo tu, hela sina, ndio maana nakupa katika mazingira kama haya.
Kweli.
Hizi nywele hizi zanuka uvundo hizi, ndio maana nazifunika funika humu zisionekane onekane. Umeshaelewa?
Kweli au umepata kazi?
Hata bora nikipata hiyo kazi. Hiyo sio mambo ya kazi, ni mambo tu ya mimi na wewe kukubaliana.
Mimi niko tayari kushirikiana na wewe mume wangu.
Alafu pia uwe na siri kubwa sana.
Siri tena jamani?
Ndio.
Kuhusiana na hilo wala hata usijali.
Hiyo sio sababu. Unajua nyewe wanawake siku zote mnakuwaga hamueleweki. Hamnaga siri. Hamnaga moyo wa kuweka kitu hapa. Ukikwambia tu shaka mashoga shoga zako huko, na huko mashoga shoga zako huko, mashangaa tu ishavuja.
Ah, sio kwa mimi mume wangu jamani. Ina maana uniamini?
Niahidi.
Siwezi kusema.
Najua uko tayari kushirikiana na mimi.
Niko tayari kushirikiana na wewe.
Ah, kweli?
Kweli kabisa.
Njoo kuna mtu asisikie. Nini tukiweza kufanikisha mimi na wewe.
Hivi. Hivyo kwa serious kweli?
Sasa mbona umenishikia kiuno, unasimama unanishikia kiuno?
Kuua.
Mke wangu sitaki uongee sana, mtoto anasikia bwana.
Wacha sikie.
Wewe mwanamke wewe.
Haiwezekani kabisa hilo swala.
Si ndio?
Yaani hilo swala haliwezekani.
Nikwambiaje? Taka usitaki. Sawa eh? Mimi hili swala lazima nilifanye.
Na mimi taka usitake lazima niende kwa mwenyekiti.
Kwa mjumbe.
Niende kwa mjumbe. Sitaki.
Na wewe toka hapa. Toka toka ufuate mamako kule kenge. Mamako kule pumbavu. Hakuna siri tena. Kama nitamwacha aishi, hakuna siri tena. Nisamee mke wangu.
Wazee wenzangu, maana sisi
Hamna shida.
Naona umetuwekea mtego hapa.
tushaku hiki kibaridi baridi namna hii lazima tupate vijikahawa kidogo, mwili unakuwa sawa. Uongo wazee wenzangu?
Kweli ni kweli ni kweli.
Kahawa tunywe kahawa jamani.
Hamna shida.
Ndio hivi wazee, mwaka huu mnaonaje uchaguzi wetu?
Kupita mimi hapo.
Naam kaka.
Hapo kuchagua viongozi wanaofaa. Hapo kuchagua viongozi wanaofaa.
Tumejipanga, lakini
Bora wetu ndio tunaendelea tunajipanga. Tunajipanga, tunajipanga panga.
Shikamoo.
Kwema.
Kwema Mungu kufanya.
Naona mmetuvamia hapa
Si wateja mzee.
kwa usalama.
Bwana hapa hamna hakupata sawa.
Kwa nini?
Sio bwana, kwa tunaomba turudishe nyumbani.
Wapi?
Kwa baba.
Kwani pale nyumbani kwangu kuna nini? Mnanyanyaswa?
Mnanyimwa kula? Mimi si ndo baba yenu nimebaki. Tatizo liko wapi?
Baba, tatizo sisi kwani huko sisi tumekuja kulima huku. Kila siku tunalima mpaka tunachoka.
Sasa
Mlitaka mfanye kazi gani?
Hamna father. Sisi sema sisi tulikuwa tunataka uturudishe kule kwa anti kule. Kule sisi ndo tumezoka kule.
So mkaendelee kumsumbua kule, si ndio? Kwangu mimi nimechoka kukaa. Kwangu mimi nimechoka kukaa, si ndio? Sembuli nakuuliza, kwangu mimi nimechoka kukaa. Jamani, hawa ni watoto wa marehemu mdogo wangu. Sisi tumezaliwa watatu. Kule nimewachukua kuwaleta kwangu kwa sababu wanamsumbua sana shangazi yao. Nimefanya makosa? Leo wanataka tena wakamsumbue kule. Wako sahihi hawa?
Wako sawa.
Eh?
Wako sawa.
Hawa wako sawa. Mtaendelea kuishi pale kwangu. Sawa sawa? Hey! Ala! Mnarudi nyumbani.
Lakini baba,
hakuna cha lakini. Sasa wewe Sembuli, wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Ah, wache, wache. Acha. Ngoja, ngoja.
Maisha yetu mdogo wangu.
Ya kaka sio watu bana, cheki kule kuti. Cheki kule kuti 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 kule kuti sisi.
Ni maisha yetu mdogo wetu. Fanyaje sasa? Kupambana tu.
Hata kama bana. Ila kaka mimi niko na watu. Mwana zile mboga mboga pale kuna mchicha sijui nini pale.
Ah, yeah.
Zipo kwa nini tusingekuwa tunauza?
Ni kweli. Ila umeona ile kule? Tuwezi tukauza mdogo wangu alikuwa hajakomaa. Wewe subiri kikomaa tu ile. Tunauza. Siwazi wala nini? Sababu huwezi kumuuzia mtu yale yako mpaka havijakomaa. Sawa? Wewe subiri vikikomaa tu vile mdogo wangu mimi nauza. Chapo.
Ah, ila mimi niko nakwambia tu nakupa kama wazo. Kuna haya huku manini madafu yale. Si lazima yake imekaa tu. Yenyewe sio ya busara.
Ya, ni wazo zuri, ni kweli. Hivyo vyote vikifika muda wake vinauzwa mdogo wangu. Siwazi. Ah. Sababu ile mchicha haina muda mrefu sana. Sasa hivi vinakomaa tu. Komaa tunauza, madafu hayana muda sana. Sawa.
Ah, sawa. Siku nakuja kuendesha gari. Ila kaka, kuna ule mti wa pale kwenye nini pale?
Ule mwazi kwa mwazi kwa pembeni pale.
Kwenye mwazi pale.
Ya, mwembe ule.
Ehe, ule mti mdogo ule. Pale ile ule pale ule usikate. Ni miembe mizuri sana alafu makubwa.
Kwa nani aloleta?
Mimi hapa nimepewa na rafiki yangu.
Ah. Basi haina shida.
Kaka. Ila kuna ile pale issue nilokuambia umeshaelekea?
Ile issue sijakuwekea. Ila sema nikitoka hapa kuna sehemu naelekea. Mimi nikirudi nakuzingatia. Sawa?
Haya sawa.
Usiwaze nini? Yaani mimi nikirudi tu nakuzingatia. Sawa? Sema nini? Nisikilizie hapa. Kwa ninge moja hivi nikajisaidia, sawa? Unasubiri sasa unafika hapa na nakukuta huko.
Abana na wewe mwenyewe baba msiache.
Wewe ni nani? Kaka! Ah! Ah! Ah!
Nyanzala.
Be mama.
Chambua haraka haraka hizi mbaazi. Kapike. Unajua dada yako hazijui hizi mbaazi.
Da, mama mimi nimechoka. Mama mimi nimechoka.
Na wewe unadeka. Sasa ukishoka nataka dadako ndio apike. Kwanza mwenzako hazijui mbaazi hizi. Sasa ukisema wewe nimechoka, mwanangu akapike dadako. Kwanza uone raha dadako amefika, uongee naye vizuri. Hai. Hebu tufanye haraka bwana. Dadako kaja hapa. Ana mambo yake, hizi mbaazi hazijui hata kupika kwenyewe. Inabidi wewe sasa uende ukapike. Kama utapika ukae naye ndani akajiangalie.
Mke wangu, Chiko na Sembuli hapana kuwapa chakula hapa.
Baba Nyanzala. Sasa hiyo atatuelewa vibaya mume wangu, umekwenda kuwachukua watoto.
Ndio mimi nimesema sasa.
Mume wangu utaonekana mbaya.
Hauna cha ubaya, mimi ndio nilowaleta na ndio nakwambia sitaki wape chakula.
Baba Nyanzala. Yaani watakuelewa vibaya mume wangu. Watasema watoto wa ndugu yako unawatesa.
Ndio mimi ndio nasema. Mimi ndio niliowaleta na nasema hapana kuwapa chakula hapa. Watu aina gani hawa?
Mume wangu kuna nini lakini kwa watoto wale wa ndugu yako?
Sana. La, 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 la. Watu hawana fadhila hata kidogo. Watu wamekuwa kama wanyama. Sitaki wape chakula, sitaki kabisa. Wache lolote litokee, sitaki. Watajua wenyewe, watajua wenyewe, watajua wenyewe.
Mume wangu.
Ndio nimesema hapana kuwapa chakula, usiwape chakula, nasema mimi.
Baba Nyanzala, watanielewa mimi vibaya.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Mimi ndio nitaonekana mbaya.
Ah! Wala nini bwana? Ha, ha, mbele za watu bwana.
Ngoja nikaongee na baba yenu vizuri. Mimi
Wanajilambalamba, wanajilambalamba nini?
mume wangu utaeleweka vibaya.
Sitaki sasa.
Mume wangu.
Duga. Jamani. Duga. Duga. Mungu wangu we. Cheu.
Abe.
Njoo Cheu harakisha.
Bibi. Kaduga. Wewe.
Mungu wangu. Mimi sijui, Mungu wangu sijui.
Kaduga. Kaduga. We Duga. Bibi.
Mama we. Mama we. Duga mwanangu, Duga mjukuu wangu. Jamani we.
Duga, amka.
Tafuta gari tupeleke hospitali.
Mke wangu, hivi leo kweli hapa pataeleweka hapa?
Baba Nyanzala, kwa nini pasieleweke?
Ah, sielewi kabisa. Ninaona jiko lenyewe kalala paka bwana.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Ni uwesha jiko nipike uji, nipike ugali si usiku usiku. Maana wewe umezoea ugali wewe usiku.
Ah, baba kumekucha.
Kumekucha mzee wangu.
Ndio ninachopendea nyie wanangu bwana.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Marahaba, marahaba.
Mama shikamoo.
Marahaba, mmeamka?
Baba shikamoo.
Marahaba mwanangu kipenzi.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Halo, shikamoo.
Marahaba Mzuanda, ujambo?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Ana naona kumekucha.
Kumekucha mzee wangu.
Ndio ninachowapendea watoto wangu nyie. Toka mmekuja nyie mnanipa maendeleo ya shamba tu. Haya.
Ah, mama. Sisahau basi kitonge cha ugali kikubwa kubwa kidogo.
Wala usiwe na wasiwasi baba. Wala usiwe na shida. Lakini mnakwenda naye huyu mwenyewe mvivu huyu.
Mvivu nini na wewe?
Baba Nyanzala angepika mimi.
Wacha aende shamba.
Na mzee huyu jamani.
Akapate na yeye mazoezi akae hapa. Vipi wewe mbona unalima? Baba yako kakufundisha kilimo.
Na mimi namfundisha kazi za nyumbani apike.
Ah, atapika, atalima. Wacha alime bwana, unamjua maisha yake yule.
Haya. Sikiliza sasa, mimi ndio nakwambia miguu leo imechechamaa leo usiku, nakwambia mwenzako miguu hii imechechamaa. Wewe ndio kwanza unavuta shuka.
Sasa miguu yule dokta akutibu wewe. We na we na we bwana.
So baba.
Haya.
Marahaba mwanangu, asubuhi asubuhi yote hii wapi na wewe? Mavazi gani mama hayo? Unanitega?
Hapana baba.
Ami baba yako unanitega vipi bwana? Hebu angalia. Flemu yote iko nje. Ha, hebu nenda kabadilishe mavazi huko.
Baba Nyanzala. Mbona yanakutoka mengi?
Ananitia mkosi.
Sasa kutege wewe bado mzima
Alivyozaliwa.
Sasa wewe si mwanao lakini si umempangusa mchanga.
Sawa.
Sasa wewe sasa hivi una wasiwasi gani?
Sasa hataki kauchi ni mwache bwana.
Mara anakutega nini? Baba Nyanzala, mimi mwenyewe unanishindwa Baba Nyanzala. Kweli?
Sasa si niache kusema ukweli bwana.
Kwa hiyo anakutega.
Deke deke.
Deke deke. Ulikuwa unitongozea mimi, ulikuwa unafanya hivi, ulianza hivi hivi.
Mambo si hayo bwana. Ya nini bwana? Watoto wa siku hizi na nyinyi mmejaliwa bwana. Tuvimbe kama jipu.
Baba, mimi nilikuwa naomba mniruhusu niende na wenzangu nikapige pige picha shamba.
Ah, mwanangu mji umechafuka una namna hii. Peke yako deke deke. Ah, mwanangu we bwana, wahuni wote hapa macho anakuangalia wewe, itakuwaje?
Baba Nyanzala.
Baba, ila nilikuwa naomba mkaungane na wenzangu.
Sasa uwakimbilie.
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
Wewe unasemaje? Unamkataza?
Ah, kwenda kule mwache aende. Lakini sasa mbona wenzake wameshaondoka? Yeye atakwenda peke yake na mtu nani kijiji kimeharibika hiki. Au wewe unataka kumfuatilia kule? Maanake naona tu mara
Acha hiyo.
Wewe unaweza kuwakimbilia nzio?
Ndio.
Haya, wakimbilie. Wakimbilie sasa, mbona hivyo? Huyu mama mzito. Mzito, wewe uone alivyo.
Uzito wake ni
mifupa yake.
Dada.
Abe.
Umeliona hili eneo?
Ndio, naliona.
Hili eneo lote ni letu sisi.
Hata hii miogo miogo huu.
Hii miogo yote yote, mahindi yale, yote yetu. Ukiangalia na kule umepaona kule kwenye mikorosho. Unaona?
Ndio.
Kuna mahindi pale, lote shamba letu. Huku kote huku kwenye mikorosho, eneo lote letu sisi.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Wewe sasa ndugu yangu. Mimi ngoja niende nikapige pige basi picha kidogo.
Oh. Dada. Kuwa makini sana huko unapoenda. Unajua kijiji kimechafuka.
Ni kweli mdogo wangu.
Basi unapoenda huko kuwa makini.
Sawa, mimi ninakuelewa ndugu yangu.
Ingekuwa vizuri ungeenda na hata kulima lima huku, eh?
Mkono hii ndugu yangu hata bado
Haya.
Sio kwa jua hili.
Da, jua hili limekuwa kali sana. Muda umeenda kweli.
Maana linachoma kama pasi vile.
Bwana, jua kali. Sema tungeangalia muda umeenda sasa hivi. Sema jua linakuwa kali.
Ndugu yangu mpaka tunatoka mabungu bungu. Mzee wa kazi.
Kazi kazi.
Hapo hivi nimekumbuka kitu. Unajua Dalinda tangu alivyoenda kupiga picha hajarudi mpaka muda huu. Sio mgeni yule.
Ila kweli ujue. Toka asubuhi tumeachana naye pale mpaka muda huu hajarudi. Hilo tatizo ujue.
Hata mimi ananipa mashaka kwa sababu mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kwa naye. Na nilimwambia kabisa awe makini, kijiji kimechafuka. Nilimwambia awe makini sana.
Tatizo kwamba yeye ni mgeni. Useme labda kapita huko kaenda nyumbani. Itakuwa sio kweli. Au dada Nyanzala wakati anaenda nyumbani kakutana naye njiani kaondoka naye nini?
Hata mimi nahisi ni hivyo.
Kama vipi tuondokeni? Kwanza mimi simtaji na kazi, ameshachoka tena.
Tena watu wa mjini mnanikeraga sana. Wavivu.
Yaani Ile yenyewe ndio vivu, alafu anatuambia sisi ndio vivu.
Wow. Eh? Haya, karibu mjukuu wangu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Hamjambo? Haya.
Tumekuja.
Karibuni.
Asante. Mama, kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Haya, tuongee.
Mimi kuna sehemu naenda. Nilikuwa na safari kidogo naelekea huko porini. Naweza nikakaa kama wiki au wiki mbili hivi. Nikasema nije hapa nimwache huyu mjukuu wako.
Sawa. Karibu. Kazi njema.
Haya mama.
Bye.
Utavunja miguu. Wallahi utakuja kuvunja miguu, utakuokota njiani. Ha?
Banyanzala. Hivi unasema kweli? Yaani mimi nimetoka mbali kutafuta maji huko. Maji yenyewe kisima maji yako chini. Unaona hiyo? Sasa nimehangaika nimepata maji. Leo tena wewe unaniona mimi mjinga. Eh?
Tena
Sasa watoto wachote maji, watoto wa kwako waliochota maji.
Tena katika wajinga wewe mwenyekiti.
Baba Nyanzala. Hivi utaoga nini lakini wewe mwanamume mbichi hivyo?
Ah, mitoto yote hii wewe unakosea sana.
Nifanyeje?
Watoto siku zote ndio wanachota maji hapa. Kuna shukrani za nini bwana?
Sasa leo wamechoka.
Ah. Haya, katue haya maji. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ndio maana yake. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Sasa Baba Nyanzala unasema labda utaoga nini wewe jioni?
Ah, kuoga mimi mitoto yote hii wewe.
Eh? Wako wapi lakini?
Na mitoto ya kiume mingapi ile? Mitatu.
Sasa watoto wa kiume mitatu ndio mbona uwaambii ndio kuchota maji kule kina nani?
Siku zote wanachotaka kina nani?
Eh?
We nenda kachote tu. Kwani kuna matatizo? Nenda tu. Siku tutaokota mguu kwingine, pingili kwingine.
Haya bwana wewe kesha kuzoea.
Haya, hamna neno.
Lakini wewe fanya hivyo hivyo.
Maana wewe unaitafuta balaa bure. Mwana kulipata, mwana kulitafuta. Utalipata la kulipata.
Haya, kiko wapi? Wewe siku yote tutakuta gungunye liko peke yake, unaona, na mguu uko peke yake. Sasa mimi nakwenda kuoa mwanamke mbichi,
Mimi mwenyewe unanishinda.
mimi mwenzio atamwali naoa. Ah,
Umtenda choni?
mtendea choni vipi?
Ambe kwesi kosi kumala.
Ah, naogopa madakesi, ugonjwa wako mwingine huo, ugonjwa huo tena, ugonjwa huo,
Mziwanda huyo leo kaleta kuni.
ugonjwa wa safula huo.
We, asiwa kaweke huko.
Choka.
Umechoka eh? We, tena kachoka kweli lakini kuni nyingi.
Mm.
Kakufungia nani hapa? Kaa hapa mwanangu.
Nafunga mwenyewe.
Kaa hapa.
Kwanza kabla hajakaa huyo ndugu yako yuko wapi?
Nimemwacha huko shambani.
Mwacha shamba vipi wakati ule mgeni wewe eh? Wewe ungerudi naye, unakwenda unamwacha shamba na ule mgeni, inakuwaje sasa? Na wewe unakijua kijiji chetu kimechafuka hiki.
Ameniambia anataka kupiga picha.
Anataka kupiga picha eh? Sawa.
Tangu mwanangu alipofika yule, sijui kwa sababu mtoto wa kambo. Manake tangu alivyokuja kuna viswahili vingine mpaka nakutilia mashaka baba Nyanzala. Maana ulivyonitongoza mimi ulianza vile vile, mara uchachekecheka, mara unavunja vunja vidole, mara unanikonyeza hivi, mara unanifanya hivi. Na kwa mwanangu naona hivyo hivyo, mara unasema lidekedeke lidekedeke, mara sijui kana fulemu ngulu, mara kana jipu, mara choni bwege.
Bwana we, mtoto wa kufikia si mwanao. Kwa dini yule atakumuoa yule namuoa.
Mama mama,
Mama nini? Mama mama nini? Mwanao damu yangu ile. Ah, mwana kufikira mwana.
basi ungae talaka yangu nije ukae,
Ah, hakuna kwenda nyumbani kokote we kanu.
ungae kabisa talaka yangu nije ukae
Nasema hivi, mwanao bado anapiga picha, atarudi. Tatizo liko wapi?
mpaka saa zino.
Eh, atarudi tu.
He mwe mwe mwe,
Nenda kaendelee ndani, kamsaidie mwanao ndani kule bwana. Mimi najisikia vibaya.